Shirika la kutetea haki za binadamu la Haki Afrika linataka kurejeshwa mara moja kwa maelezo ya usalama wa Jaji Lawrence Mugambi ambayo yanadaiwa kuondolewa baada ya kumhukumu kaimu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli kifungo cha miezi 6 jela kwa kosa hilo la kudharau mahakama. Akimhutubia mwanahabari mjini Mombasa, afisa mwitikio wa haraka wa Haki Afrika Mathias Shipeta alibainisha kuwa kumpokonya silaha na kuondolewa kwa usalama wake sio tu ukiukaji wa uhuru wa mahakama bali pia kudhoofisha utawala wa sheria na katiba nchini Kenya.
This unwarranted act of retribution against a sitting judge is a clear attack on the judiciary, which is constitutionally mandated to remain independent and free from interference. It signals a dangerous shift towards a culture where impunity reigns, and those who seek to uphold justice and accountability face retaliation from state actors. This undermines not only judicial independence, but also the very fabric of Kenya's democracy. Haki Africa demands that the National Police Service immediately reinstates the security detail of Honorable Mugambi and cease any further actions that undermine judicial authority.
Sambamba na hayo, amemtaka kaimu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli kutekeleza agizo la mahakama na kujifikisha mbele ya mahakama ya kushindwa kutekeleza amri ya kuwakamata wananchi na kuhakikisha anafuata.
Tunawaomba hasa kwanza acting IG aweze kuheshimu na kutekeleza maamuzi ya koti ambayo yamefanywa na Justice Mugambi, na kama hatafanya hivyo, tunamuuliza Profesa Kindiki kama mtu tuliompa kazi kuhakikisha kwamba anakamatwa na anapelekwa korokoroni, anapelekwa gerezani kuweza kutumikia kifungo chake cha miezi 6. Kama haitafanyika hivyo, tumeeleza kwamba sheria, katiba na sheria inatupa sisi wananchi uwezo wa kulitekeleza hilo wenyewe, tuweze kumkamate, tutamkamata sisi wananchi na tumpeleke korokoroni sisi wenyewe kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba.
Nikiripotia runinga ya Fix, mimi ni Mejuma Ali.
Fix TV, we can fix it.